Mimi nisipoteze sana muda wako. Nilikuwa naomba kama inawezekanika angetupisha mara moja tuweze kuongea.
Kwani hauwezi kuongea mpaka huyu aondoke?
Ingekuwa vyema sana kama angetupisha. Nimefurahi kukutana na wewe hapa. Unajua nikwambie kitu kimoja. Unafahamu ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtoto wa chifu. Na huenda kuna watu wengi wanahitaji wapate nafasi kama hizo za kuzungumza na wewe, wanakosa na kuhofia kutokana na ukubwa wako. Lakini mimi nashukuru kuipata hii nafasi. Labda mimi nizungumze kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na uzuri wako sijaanza kuona leo. Nimeanza kuona muda mrefu sana. Tokea enzi pindi tupo wadogo. Ndio maana nilikuwa natoka nyumbani na kuja kwenu. Lengo kubwa nije nitazame jinsi ambavyo umeumbika. Lakini kikubwa ambacho nataka nizungumze leo mbele yako, kiukweli mimi nimetokea kukupenda.
Hivi wewe unajielewa kweli? Au hujui mimi ni nani?
Nafahamu, lakini nakupenda. Tazama maumivu ambayo anapata katika moyo wangu kila siku.
Hivi baba yangu akijua nadhani itakuwaje?
Lakini mimi sioni kama kuna shida hapo, kwa sababu wewe ni mtu mzima na natambua umri wako kuwa na mtu umeshafika. Alafu wewe ni mwanae ambaye anakupenda. Kama utakubali tu kuwa na mimi na utalizia, ukimwambia hawezi kukaidi, hawezi kupinga. Mimi nilikuwa naomba kubali ombi langu. Nimeanza kupenda muda mrefu sana. Naomba kubali basi tuwe na mahusiano kati yangu mimi na wewe.
Hebu acha kutupotezea muda. Sikitu. Tuondoke.
Lakini mimi nakupenda. Naomba ulizie ombi langu. Nitapambana vile ambavyo nitaweza. Lengo ni kuwe katika mkono wangu, uweze kuwa mke wangu, kwa maana nakupenda sana.
Niambie, juzi kulikuwepo ngoma kubwa tulicheza siku hiyo.
Ndio rafiki yangu. Ndio. Unajua juzi ilikuwa sio poa. Yaani mwenyewe nilifurahi kwa ajili ya lile ngoma jamani. Tulicheza, tulikatika. Hey. Hivi kati ya wale wanawake wote nani ambaye mlimuona pale alikuwa anacheza vizuri? Yaani nani kati ya nyie?
Maya, Maya. Nini?
Yaani pale
Alocheza sana pale ni Maya, sio mwingine.
Kwa nini mnavyoona Maya anajua kucheza? Hivi kati watu wanajua kucheza Maya anajua kucheza? Au nyie wewe? Yaani pale chifu angekuwepo na mtoto wa kiume, hakika angeolewa na Maya.
Hivi wewe kumbe mgonjwa. Hivi Maya, yaani kati ya wanawake wote ambao wanajua kucheza, hivi unahisi Maya anajua kucheza sana, si ndio? Sasa nikwambieni, yani kwa taarifa yenu. Yaani kati ya wanawake wote walicheza, yani walitarada, mimi ndo wa kwanza, mimi najua kucheza. Mimi kukatika najua. Yaani mimi ndo nilokatika. Hivi kwani mnanionaje? Mnanionaje?
Angate.
Ndio hivyo ndio nishawaambia, hiyo ndio taarifa.
Acha wivu, alicheza pale sana ni Maya, sio mwingine.
Mimi sina wivu rafiki zangu, ila mimi naongea ukweli. Kila mtu alinisifia mimi najua kucheza. Sasa nashangaa mnamsifia mtu mwingine. Nyewe vipi?
Alosifika pale ni Maya, sio wewe.
Na angekwepo Maya pale.
Cheza kwenye ndulie.
Samahani mwana mtawala.
Bila samahani, kuna nini?
Ningependa kukuuliza swali. Hivi pale ulipokuwa unaongea na yule kijana, ulikuwa unaongea naye kuhusu nini? Maana nilikuwa ukiwa unafoka sana.
Yule kijana eti anasema ananipenda, hivi anajitambua kweli?
Binti mfalme, ningependa kukuhusia jambo. Kwa kuwa yule kijana ndo kwa mara kwanza kukufuata, ningeomba hili swala usingemwambia chifu. Kwa maana chifu mimi namjua. Unaweza kumwambia kitu akachukulia maamuzi hapo kwa hapo. Kwa kuwa ndo kijana kaanza kwa mara ya kwanza. Mimi naomba Mimi naomba usingeenda kumwambia chifu, ungesubiria tu.
Unavyomtetea kwa kweli sitaweza. Ila ngoja tuone itakavyokuwa, sawa? Sidhani kama nitafumbia macho. Tuondoke.
Sema
Kelele bwana. Hivyo wewe mbona uambiliki? Yaani kila ninachokuambia hutaki kunielewa, hutaki kunisikia. Nisipokuambia mimi utamsikiliza nani? Au nifanye nini mpaka ujue kwamba mimi naongea? Nimekwambia yule mtoto wa chifu huendani naye. Na wala yani hata kidogo muonekano naye huna. Kwani wanawake hapa kijijini hujaona? Hujaona wanawake hapa kijijini mpaka unang'ang'ania huyo mwanamke? Ndio nakwambia hivi, unachokitafuta utakipata. Na mimi nitakuwa simo kabisa, utajua mwenyewe. Maana naona hutaki kunielewa.
Wala mimi niongee kitu kimoja dada yangu. Unajua nimeamua kukushirikisha hili swala, lengo kubwa unisaidie, na nikajua utakuwa mstari wa mbele kwenye kufikia ya malengo ambayo mimi nayapigania. Alafu mimi mapenzi yangu yana faida kwake. Sijaanza kumpenda leo wala jana. Nimeanza kumpenda muda mrefu tokea nipo mdogo hivi. Nilikuwa nampenda, moyo wangu mimi unaumia kuona mpaka leo sipo naye. Mapenzi yangu kwake pia yana faida kwetu sisi. Kama itatokea mimi nitakubaliwa kumuoa, maana tunaingia katika ufalme wa chifu. Tukishaingia maana yake sisi tunaepukana na maisha haya ambayo tunaishi. Na sisi pia tunataka kuishi katika ufalme wa chifu. Ona maisha yetu jinsi gani ambavyo yatakuwa mazuri. Alafu kama kwa bahati mbaya kama itakuja itatokea chifu kaumwa au chifu kafariki, maana yake mimi ndo nalisi takuja kuwa chifu wa hichi kijiji.
Sasa nikwambie, hizo ni ndoto za mchana. Hizo unaota ndoto mchana tena wakati unatembea. Umenielewa? Eti nitakuwa mimi mchifu, si nitakuwa wewe. Sitaki kusikia hizo habari zako za chifu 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 chifu. Huendani naye hata kidogo. Yaani huendani naye hata kidogo mtoto wa chifu.
Mimi siendani naye. Mimi siendani naye.
Na kama ni huo umaskini, ni bora huo umaskini tuliokuwa nao, lakini tuna amani zote. Kuliko maisha unayotaka wewe ya kuyafosi hayo. Yatakutokea puani. Niache kama nilivyo. Kama unahitaji kufukuzwa hapa kijijini, fukuzwa peke yako, usinishirikishe. Maana kile itakayokutokea wewe lazima niambiwe na mimi. Ndio nishakwambia usinishirikishe kwa kila jambo. Maana si uambiliki. Mimi ninachokuambia hutaki kunisikiliza. Hangaika peke yako, usinishirikishe kabisa. Sihitaji shida ya aina yoyote. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo unanikataa, sio maana yake? Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikushirikisha lengo tu twende wote katika mafanikio, lakini kwa kuwa umekiuka na hutaki, acha nipambane vile ambavyo mimi nitaweza. Niwe nimepata madhara, nimepata faida, wewe swala lile halitakuhusu. Na nikifanikisha kuingia katika himaya ya chifu na nikamuona nikaanza kupata faida au nikawa chifu, jambo hili halitakuhusu kwa chochote, kwa lolote, na kitu chochote kile ambacho mimi kitanitokea, kiwe kibaya kiwe kizuri, kwa sasa wewe akikuhusu.
Wewe utajua wewe. Hiyo utajua wewe, kinihusu kisinihusu, lakini habari ndio hiyo. Yule mwanamke hakufai na wala uendani naye. Hivyo wewe mbona uelewi wewe? Wewe unaendana na yule mtoto wewe. Sasa hangaika utakalolipata hilo la kwako. Jamani, mbona hupendi kuelewa? Ah.
Wenyewe. Odi.
Oh, karibu.
Asante.
Mjomba.
Ja ja ja. Jalelo.
Jalama.
Ja ja ja. Jalelo.
Jalama.
Kwema.
Kwema mjomba, karibu.
Sasa asante. Vipi sasa za hapa?
Nzuri. Mjomba, mbona umepoteana hivi?
Nipo nilikuwa mashambani.
Ila na wewe mjomba umezidi sana kukaa huko mapolini. Kwani unalima huko?
Nimelima eka kama saba hivi.
Hongera.
Asante.
Vipi mjomba wangu yupo?
Yupo ndani kaka.
Kamlete nimsalimie.
Sawa mjomba, hamna shida.
Mjomba. Mzima. Na kuona. Kamekuwa hongera kwa kukuza.
Asante mjomba.
Naona umejitahidi. Vipi mjomba wako? Nimepita kwake pamefungwa pale.
Hujamkuta hata mtu mmoja?
Nimekuta pamefungwa pale.
Basi watakuwa wameenda shambani. Kama sio shambani kuna sehemu watakuwa wameelekea.
Baba, basi mimi nafikiri baba baadaye nitaenda.
Haina shida, wakija tu nitawaambia.
Baba, basi sasa sawa mjomba. Sasa mimi naenda. Baba, sasa asante baba, baadaye.
Haya.
Baba, baki sasa salama.
Haya mjomba.
Haya.
Haya.
Nataka umfikishie taarifa Kindege kuwa sipendi anifatefate. Sitaki anisumbue na asije nyumbani. Hivi anaweza akawa na mwanamke mzuri kama mimi? Kuna watu wana ujasiri. Sasa hii taarifa baba akijua, mweleze atakuwa matatizoni. Hivi yule wa kutembea na mimi mtoto wa chifu nilivyo mzuri hivi, ana hazi gani? Unaonaje?
Uko sawa, mwana wa mtawala.
Umesikia? Hawezi kunipata. Naomba umfikishie taarifa. Ole wako usimfikishie. Umenielewa?
Nimekuelewa. Nimekuelewa mwana wa chifu.
Nitalifanyia kazi hilo.
Mwanangu mzuri eh? Umeshiba eh? Hujashiba? We umeniambia umeshiba. Aya mwanangu, sijali. Usiku nataka nikupikie nini? Ugali na maharage utakula? Utakula kweli? Usipokula?
Achapo.
Sio achapo.
Jalelo.
Jalama.
Jalelo.
Jalalama. Karibu.
Umekuwa shughuli zako. Sijui umeshindaje?
Mimi nimeshinda salama, namshukuru Mungu kama unavyotuona mimi pamoja na mwanangu.
Ndio.
Si tupo safi tu. Za huko nyumbani.
Si nyumbani wazima kabisa, wote ni wazima.
Eti. Karibu.
Mjomba. Vipi mjomba, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ila kuna kitu nataka nikwambie kuhusu dada yako.
Nini?
Kwa sababu ni mtu wa pekee mwenye roho ya kipekee. Katikati hapa alinitafutia dawa fulani hivi kaniletea paka hapa nyumbani. Ndio sasa hivi nampakaza mwanangu. Ila nampenda sana dada yako kwa sababu amenisaidia sana. Sikutegemea.
Hivyo dada, yaani kiukweli dada kidogo dawa dawa sijui maana sijui mtu ana mwasho, sijui mara tumbo anamuuma, sijui kichwa nini dawa, sijui vidonda. Kidogo ana utaalamu anazifahamu fahamu hizo dawa.
Sasa si bora awe mganga.
Hajafikia tu sema wanasemaga kinamfaa mtu chake. Lakini cha ajabu na shangaa mimi changu kile akinifai.
Unamaanisha nini kuzungumzia?
Amna, sema tu tuna mambo yangu ambayo yanahitaji msaada kutoka kwake.
Huwa anashindwaga kunisaidia, lakini imani huenda muda wa kunisaidia bado ukifika huenda atanisaidia.
Yule ni ndugu yako bwana. Muda ukifika atakusikiliza.
Nitapitia unichoteze kidogo basi.
Haya, poa.
Haya. Mjomba, ugua pole. Haya.
Karibu.
Ah, hamna shida.
Msalimie.
Haya, nimefika hizo.
Haya. Haya.
Haya.
Ehe, tulifikia wapi mwanangu? Ugali na maharage utakula usiku.
Samani. Jalelo. Jalelo. Ah, cha kwanza nimefurahi sana kukuona hapa. Ah, labda nikuombe kitu kimoja. Nafahamu kuwa upo jirani sana mtoto wa chifu. Mara kadhaa wakati nazungumza hisia zangu mbele yake, wewe ulikuwa unashuhudia na matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza wewe unayafahamu. Labda mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba ukaniombee msamaha kwa mtoto wa chifu ili asije akawa makubwa. Alafu kitu kingine, naomba uweze kumuelezea hisia zangu, maana mimi nampenda sana.
Kwa haya unayoyafanya, mara ngapi mwana mtawala amekukataa na bado unazidi kumsumbua? Au unataka kuambia nini?
Ah, Sikitu. Labda nikuambie kitu kimoja. Siku zote upendo wa mtu unakaa moyoni. Alafu mimi sijaanza kumpenda leo wala jana, nimeanza kumpenda muda mrefu sana. Alafu yeye tu jinsi ambavyo anatafsiri. Lakini kiukweli mimi kumpenda yeye sio kwamba namdhalilisha au namkosea, hapana. Ila mimi nimefanya hisia zangu jinsi ambavyo zinanituma na kumpelekea kwake.
Kidege, nimekuta mara ngapi?
Mara mbili.
Angalia wanawake wengine, mwana mtawala hakufai. Na unavyojua yule ni binti wa chifu. Endapo chifu akajua, utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Na sipo hapa kwa ajili ya hayo maneno yako. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumlinda mwana mtawala.
Naomba uweze kunitunzia hii siri na uweze kumwambia kuwa lisimfikie chifu hili swala, maana hata mimi pia namuhofia sana chifu.
Kwa hiyo usinipotezee muda, kwa heri.
Ah, Sikitu. Ah. Sasa mimi nani nitamwagiza? Nani nitampa ujumbe wangu aweze kumpelekea mtoto wa chifu? Da.
Mwanangu mzuri. Ndio maana nakupenda eh. Ehe, simamisha miguu vizuri. Ehe, miguu mwanangu. Ah. Ndio maana nakupenda mwanangu mzuri eh. Unataka usiku nikupikie nini?
Gari.
Ugali.
Usinione kulembeka, hiyo ni nyama ya udongo. Siku ya kufa cha dogi, wanafunzi wote kwa elini.
Usinione kulembeka, iyo ni nyama ya udongo. Siku ya kufa chedogi, wanafunzi wote kwa elini. Usinione kulembeka, iyo